Sijui kushika vizuri. Okay. Mimi nitazungumza
Eka tu microphone karibu.
karibu kama hata kama
Unaishi wapi?
mimi naishi Matsangoni.
Hapa tu. Na ndio unadai microphone
Ninadai kwa sababu nimetamani, hii ni siku yangu ya 8 nimekuwa hapa na sijaipata nafasi ya kuigusa.
Siku ya
Ya 8.
sasa kutoka tu hapa Mazangoni jamani. Unaamuka hivi kwa nyumba yako, hauna kitu kwa nyumba, unasema ha, wacha niende nichimbe muogo pale, nikuje nipike. Ni hapo tu. Yaani Masangoni na hapa ni kama kuteremka kwenye mto wako kuchota maji hapo na kuja unabandika kideri.
Basi leo ni ya 8 hapa niko hapa na sijawahi kuishika. Ndio leo niliona karibu, nikaona leo basi nitapata nafasi.
Kwa sababu sikia mama, sikia, kuna msemo inasema na walio karibu na maji hawaogi.
Ndio mimi nanuka.
Anasema kila siku nitaoga, nitaoga, nitaoga. Sasa walioko mbali wanang'ara mpaka wanageuka kuwa wazungu, we bado unasema utaoga.
Ndio hivi basi.
Ndio maana ukiona hiyo microphone na kupita hivi unasikia uamuke.
Hata nafikiri nilikuwa nataka kufuata nigusa angalau leo. Leo ni siku ya 8.
Haina neno mama, karibu.
Nimekaa kanisa hii na sijawahi kuigusa.
Haina neno. Si yule ambaye amepewa microphone anafunguliwa. Ni yule aliye na imani.
Okay.
Alafu mimi sishauri watu. Haya ni maneno ambayo pasa uongea. Atushauri mtu, tunapeana ushauri kwa watu ili yoyote yule aliye na tatizo kama hilo ama yoyote yule anapokea hiyo ushauri imfungue. Karibu mama.
Mimi
Weka microphone karibu ama umpe huyo akushikie.
karibu. Mimi nilikwazana kidogo na mume wangu, nikatoka kwa nyumba yake mwaka wa 2021, nikakaa mahali mwaka mmoja, nikashindwa na hapo mahali, nikatafuta ka plot, nikajenga tu ka nyumba kwa udongo, nikaanza kuishi hapo kusubiri baraka zishuke tuone kama itakuwaje. Sasa katika kale ka nyumba kumejaa, mimi naweza nikasema ni majini. Majini katika hiyo nyumba inayolala wako mara tatu. Kuna majini aina ya wanawake, kuna majini aina ya wanaume ambao huwa wanazingira kile kitanda ninacholala. Pale juu ya kitanda changu pale huwa kuna kuja picha ya mume wangu kabisa, yule aliyenioa mwenye kunipenda. Sasa yuko hapo juu akifanya hivi, huo mwili akijaribu kufurahi hivi, mimi huku napanua mwenyewe, naangusha kila nguo, wanaume wanaingia kibarua mpaka yani nimeisha, nimechoka ndio.
Kwa nini unakubali kukaa peke yako? Kwa nini unakaa peke yako?
Sikuwe, unajua sio laana, lakini Mungu aliniumba mimi mara ya pili. Mume ndio mwenye mji, kwa hivyo mpaka watoto hawaruhusu waje, na hataki watoto wake waje, msijamlazimisha
Wakuje wapi?
pale ninapokaa.
Kwa nini wakuje? Si wewe ndio atakana utoke hapo urudi kwako?
Hali ngumu, kuna vitisho pale.
Nani amekwambia? Si wewe ulitoka ukaacha bwanako, ukaenda ukanunua kashamba hapo na ukajenga kanyumba yako hapo.
Kaplot.
Sasa vitisho vinatokea wapi?
Vitisho vilianza kutokea pale mjini. Silali kwa nyumba. Mimi naitwa Christine, bwanangu ni Muislamu. Sasa sijui kama dini zinapigana, lakini mimi pale silali. Sasa akamwambia mimi niko na
Lakini si hata yeye mwenyewe wakati mnaoana, si wewe ulikuwa unajua ni Muislamu.
mimi si mbaya, mimi niliona ni unaona wakati wetu tunaolewa, mimi nilitoa mahari kwa darasa la 5.
Muislamu si mbaya.
Kwa hivyo nilikuwa sijui mume ni nini mimi. Darasa la 5 mwaka wa 78 ndio nilitolewa mahari nikiwa darasa la 5. Kwa hivyo ilivyokuwa na kwa hata ilikuwa nimeambiwa nikimaliza hii elimu ya nini ya msingi niolewe mara moja, lakini baadaye nikapata mfadhili akanipeleka shule ya upili. Unaona?
Sasa uko na watoto wangapi?
Kwa sasa niko na watoto watano, wasichana wawili na wavulana watatu. Mvulana wa nne aliniomba kwa usingizi, baada ya siku 3 akashikwa na homa na akakufa.
Bwanako akakuomba kwa usingizi.
Aliniambia tu, hebu nipe huyo mtoto. Sasa mimi nikaona ni baba, akachukua mtoto wake nikampa. Baada ya siku 3 huyu mtoto akashikwa na homa, basi alikuisha hata akakufa huyo mtoto. Sasa vilipoanza hivyo akasema, akanitishia, akaniambia hivi, kuna mtoto wako mmoja atapotea, hutamwona maisha yako yote. Sasa mimi nikaanza kutishika. Huyu
Lakini ikiwa familia iko na shida, hatutoroki. Sababu imagine sahii amuko pamoja na unateseka. Amuko pamoja lakini wewe unateseka. Inamaanisha huwezi kutoroka mapepo wala madhabahu mabaya. Sababu roho itatoka kwenye madhabahu itakuja itakupiga. Sasa hivyo ndivyo unakuta kwamba mkatengana na bwanako, na saa zingine hata utakuta sio yeye. Saa zingine utakuta sio yeye, sababu siku hizi wachawi wanajua kuvaa sura za watu wakienda kuwapiga ama wakienda kuwaroga huko.
Nimezingirwa na hizo vitu vinakuja. Kwa mfano hivi nikienda kwa maombi, kwanza nilienda kwa waganga nikapata vihirizi, ndio hivi nimevibeba. Baadaye hivi vihirizi vimefeli kabisa. Nikasema ngoja mtafute Mungu. Nimekuja.
Lakini wewe huwa unaendanga kanisani.
Hataki. Mungu hataki, asema nikienda
Sasa hataki aje na wewe amuishi naye, si wewe unaishi kivyako.
Wakati huo huko alikuwa hataki niende kanisa, asema nikienda kanisa nitakuwa nimetenganisha watoto wake na yeye mwenyewe. Anataka watoto wake washike njia moja ya Uislamu.
Lakini baada ya wewe kutoka hapo sasa si ni miaka mingi
Ni kama miaka 3.
tangia muachane. Na kwa nini haujatafuta Mungu kwa hiyo miaka 3?
Sasa hapo ilikuwa nimeanza tayari matibabu kwa waganga. Nilikuwa napelekwa kwa waganga.
Sasa waganga watakusaidia kwa njia gani mama?
Ilikuwa kutolewa mahakama ni mapepo nitolewe, kwa sababu hivyo vinakuja in phases. Ikija hili linakuja litengeneze, ikiona nguvu ni nyingi linapita, inapisha wenzine, kutengeneze, ikiona nguvu ni nyingi linapita.
Lakini mimi nitakuuliza, baada ya kwenda huko ukapewa hiyo mairizi, imekusaidia? Na kama mganga alikwambia na kutengeneza, mbona hajakutengeneza?
Mimi nimekuwa nilipelekwa kwanza msikitini, nikaenda nikakaa huko mwezi mmoja. Nikabebwa na maustadi 9. Nikapelekwa mpaka pale nyumbani. Nikaenda nikasomewa kulingana na kile Kiislamu mpaka nikamaliza. Nikakaa wiki moja. Ndio kamuuliza ustadi, sasa ustadi, mimi niko hapa. Hii imani ya Kiislamu mimi siwezi kuiendeleza. Nifanyeje? Ndio akasema kwamba jisikie huru, Mungu ni mmoja, wewe omba vile unavyojua kuomba.
Lakini si hata wewe mwenyewe unajua huwa uombangi. Wewe uombangi, unatumia utu tumiungu.
Nilipokuwa nikitumia hii, nilikuwa siombi, sita kuficha, nilikuwa siombi, nilikuwa natumia hii. Baada ya kuacha hii, ndio nikaingia kwa maombi. Mpaka sasa nimefika huku. Na nilikuja nikakaa hapa siku 3. Siku ya kwanza ilikuja kwa maombi hapa, sikuweza, nilishindwa mpaka kaenda kalala ile kona ile. Ilikuwa mwili wote umekatika katika, viungo siviwezi. Nikalala kule mpaka ilipoamka maombi yameisha, nikaenda kulala. Siku ya pili nikahudhuria maombi asubuhi, nikashindwa, kaenda
Ulilala huko mpaka ibada ikaisha.
kulala pale mpaka baada ikaisha. Siku ya tatu nikafuatwa na hilo kundi hapa ndani, nikaambiwa kama umekuja kwa maombi na sisi tumekuja kwa maombi. Mimi nikatoka nikaenda nyumbani. Ndio nikarudi hapa siku ya Jumamosi.
Na sasa na si wewe unasema ni siku ya 9 umekuwa hapa na na pasa hajakuongelesha.
Hii ni ya 8. Siku 3 nilikuwa hapa, Sikupata usaidizi, nikakuja hapa Jumamosi. Sasa Jumamosi, Jumapili
Ndio nauliza, hizo siku ulizokuja, si ulikuja na unaenda unalala kule, unalala kule, ibada ikiisha unatoka unaenda nyumbani.
nilikuwa nala hapa. Nakaa na hudhuria ibada, lakini sijawahi kuhudhuria ibada yote. Huwa siwezi. Ikifika katikati nashindwa, natoka.
Na saa hii ni saa ngapi? Saa hii si ni saa 8?
Hivi. Basi hivi nimeanguka, nilikuwa nimelala pale. Nimekuja kwa maombi, kile kipindi cha kwanza cha maombi, tukaendelea na maombi, nikashindwa mara moja, nilikuwa nimelala pale.
Utafunguliwa mama, yataisha.
Naomba nifunguliwe.
Utafunguliwa. Lakini hizi achana nazo, hazitakusaidia.
Hizi nibwage hapa. Naomba nizibwage hapa. Zikikachoma.
Usibwage tu, nitaziombea tu, lakini kimbilia kwa Yesu.
Aha. Utaziombea nikazitupe. Ndio nimefika.
Kimbilia kwa Yesu. Ukimtoroka Yesu, shetani atamalizana na wewe. Ukimtoroka Yesu, utaona wale watoto wako wakipotea potea hivi ukiona, na utakuwa na nguvu ya kuwasaidia.
Wote wamesoma, hakuna ajira yote. Ni moja tu.
Hujatoroka shetani wewe. Hata uende ujenge kanyumba kako wapi, bado yale maroho yakikutaka yatakufuata tu huko. Lakini ukiwa na Yesu, hakuna pepo wala jini atakuwa na mamlaka ya kukukaribia. Na leo utafunguliwa, msamehe bwanako. Iwe ni either ni roho inamtumia, iwe ni madhabahu ya nyumbani, hiyo sio kazi yako kujua. Ni wewe ufunguliwe, ukombolewe kwa ndoa yako pamoja na watoto wako. Na utakapofunguliwa, utauza hiyo ploti yako na yako kanyumba, urudi kwako. Uko tayari kurudi nyumbani? Uko tayari kurudi kwa bwanako?
Vitisho. Kama mimi bwanangu ninampenda kwa sababu tumekaa sote miaka 40. Sasa hii ndio naanza maisha. Mimi akiacha kuniomba watoto awaue, mimi ni bwanangu. Lakini kama itakuwa mpango ni kuniomba watoto auwe akule, sina haja naye kabisa.
Lakini nikuulize swali. Wewe una hakika unaweza ukatetea watoto wako, unaweza ukawalinda? Una hakika unaweza linda watoto wako?
Kupitia kwa Mungu, mimi siwezi.
Sasa ndio huyo Mungu akukomboe, akomboe nyumba yako na watoto wako, murudiane na bwanako, muishi pamoja. Sababu sikia mama, pasipo Mungu hata akaja hivi akakwambia mimi nataka unipe mtoto, si utamkataza? Si ni kweli? Atakufuata ukilala. Sababu kwa usingizi,
Hata asubuhi amekuwa hapo akasema kutakufa mtu, kama unaenda kwa maombi nenda ukaombewe, lakini hapo nyumbani kutakufa mtu. Nikamwambia atakayekufa ni nani? Na mimi mtoto wangu sitaki, na mimi mwenyewe sitaki. Nani atakayekufa hapo? Kwa sababu mimi naenda kwa maombi hivi asubuhi.
sababu kama hauna nguvu na mamlaka ya kulinda watoto wako, atakukujia tu usiku kwa ndoto tu, alafu atakuongelesha. Maana aliyelala huwa hajui yako wapi.
Hiyo peke yake nimeishi naye miaka 40 sasa, kumaliza hii miaka ya maisha kweli naweza kushinda.
Neno limkamate mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amini Mungu, utafunguliwa, yataisha.
Amen.
Kama unaweza saa zingine kushirikiana na watoto wako, sababu unajua si watoto wadogo, waongeleshe tu. Unachukua hata mmoja unamleta anaombewa. Waislamu si wabaya, sababu huwa tuko na wao hapa. Mwenye shida anakuja kwa Yesu, Yesu anamfungua na anaenda zake. Hajazuiliwa kwenda kwa msikiti, lakini mlango wa Yesu uko wazi kwa ajili ya kila mmoja. Na huwa inawasaidia sana. Na imetufanya mpaka naweza nikasema Yesu wa leo hana dini na wala hana ukabila. Anatuweka sote kwa pamoja. Kila mmoja anaabudu Mungu, akitoka hapa amefunguliwa, anaenda zake. Leo utafunguliwa na utakuwa huru. Lakini naomba tu Naomba tu ndoa yako ifunguke na urudi kwako.
Nikiombewa tutafunguka kabisa, au kuna kuvunja madhabahu.
Na utarudi kwako. Na hizo ndoto utawahi kuziona tena.
Lakini nitakuwa sizioni, nitakuwa nimepona ndio nirudi kule.
Ndio?
Nitaombewa leo niache kuona mashaka hayo.
Utakombolewa mama. Yesu afungui mtu nusu.
Asante. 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 Asante.
Toroka kwa wachawi na waganga huko, njoo kwa Yesu. Yesu akaja kwa ajili ya wale wabaya wenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nishawahi kuona watu wenye matatizo, hata akinielezea hiyo hainishtui. Sababu wengine wanaletwa wanakata roho na ghafla Yesu anaregesha uhai kwao. Yeye ako na afya na kinywa cha kuongea, wengine hawana, na Yesu anawarudishia. So umesikia yule nyanya pale anasema nini? Aliletwa akiwa ni kama anakufa, alikuwa anaugua, alikuwa hata alilala kwa zile vitanda kule. Lakini leo hii ambakisha siku chache tu aingize miaka 80, lakini anakaa ni kama ako na miaka 40. Hata mimi Sarah ambao niko 42 nimezeeka kumuliko.
Oh, oh, Baba.